Mambo.
Ah, kia Mungu, yani bwana yani hata sijui hata wakae miaka mingapi nikionana na yeye lazima ni mjinga vile vile yani. Ah. Shwari.
Shwari, vipi?
Mzima.
Mzima.
Eh, leo kunani huko?
Yes, jamani. Mtu kwao.
Ah, umetukimbia muda bwana hii. Umetukimbia muda. Unajua kuna siku nilienda kwa mama yako pale. Nikamuuliza bi mkubwa, hivi Nandela mbona simuoni sasa hivi yuko wapi? Mama yako akamwambia amesafiri, sijui ameenda wapi huko. Ah, miaka kibao sijakuona mshikaji wangu.
Tunapambania kombe.
Ah, unapambania kombe. Naona piga mpira sasa hivi.
Wewe tena.
Utaota kigimbi, mtoto mzuri kama hivi.
Kwani umeambiwa kupambania kombe mpaka upige mpira?
Ah, Nandela kitambo sana.
Niambie vipi lakini?
Fresh.
Maisha yanasemaje? Sasa nataka ufunge tena wewe.
Maisha yanaenda. Eh, ah, kaa crop top hiyo si ina.
Vipi na wewe, acha mambo yako.
Ah, mshikaji wangu kitambo kweli yani. Da.
KEVOO ukui.
Eh? Ah, ndo hivyo bwana.
Yaani upo vile vile kila siku.
Eh, sikui.
Kila nikienda nikirudi na ukuta vile.
Hii mbegu fupi, hii mbegu ya IST. Umeona hata IST hairefuki hata uipampu vipi sijui ipimpo.
Unajikomaza tu ili usikue.
Hamna. Mimi nashukuru Mungu mwili wangu huu. Hata nikizeeka siinami hivi.
Niambie.
Natulia hivi hivi natembea strong kabisa. Mzee fulani hivi. Ah, bwana, kwa sasa hivi unakaa mjini?
Mjini.
Ndo mama yako huko tena umemkimbia.
Ah, mama acha abaki nyumbani.
Ah, bwana wewe Nandela wewe.
Sisi tutafute maisha.
Ah, kwa unapiga mishe gani?
Achana naye.
Eh?
Hivi bi mkubwa anaendeleaje?
Ah, bibi mkubwa ipo good kabisa, yani bie bie, yani mshua nini wote, yani familia anatoka sana ukoo mzima mpaka kijijini.
Mshua. Ameanza safari zake za kutoka toka.
Nimeongea nao jana kijijini, nimeongea nao wote, kijiji kizima nimeongea nacho wote wazima.
Acha bwana, ule kavuta shilingi ngapi?
Wewe unapiga mishe gani sasa hivi? Maana naona umeona unaanza kung'aa sasa hivi, unang'aa unakuwa white vibaya mno yani.
Ah, KEVOO. Kwani mimi nilikuwa sing'ai?
Hmm? Au ulikuwa unang'aa ila sasa hivi umezidi.
Mimi nilikuwa sing'ai.
Kuna issue tutakuwa inakufanyisha wewe au shemeji huyo.
Ah, si. Hamna.
Eh.
Hamna shemeji wala nini.
Atupeane michongo na mimi ning'ae bwana eh.
Shemeji huna. Ila sasa hivi nafanya sanaa ya muziki.
Eh. Ah ah. Ya jamani haki ya Mungu. Dai, ah, yaani wewe unataka uwe mwanamuziki yani.
Yaani tayari nishakuwa ila tu ndo bado sijatoboa.
Ah. Ah, okay, bado hujatoboa.
Yes. Kwa mwanamuziki si pale ambapo unaingia studio unarekodi unaachia ngoma ndo tayari ushakuwa msanii.
Da. Eh. Eh.
Ila kutoboa ndo shughuli.
Kutoboa si ushatoboa hii hapa. Ushatoboa pua. Sasa umesikia?
Hamna. Niambie.
Kwa hiyo yani hapo wewe changamoto nini?
Unajua changamoto bwana, changamoto management.
Changamoto wewe nini yani? Ah, management. Eh.
Unajua bwana, ukishakuwa msanii ukiwa huna management mambo kidogo sometimes yakuwa mazito.
Ah, inakuwa
Yaani sasa hivi natafuta na fight nimpate meneja. Cha kwanza,
ah, yani wewe na meneja yani akusimamie vilivyo barabara.
first of all nipate meneja.
Ah, okay. Ah, sasa si mameneja wapo? Wewe kwani hujawatafuta?
Ah, shida mjini huko mameneja miayusho.
Na mjini ndo mameneja wapo wengi.
Ehe, ndio, lakini wapo pia ambao wako vijijini wana uwezo mkubwa zaidi ya wale wa mjini, lakini shida hawajulikani, lakini wakisimama wanasimama.
Eh. Ah, wa huku eh. Hawa kijijini wa kijijini si watoaji huku, yani hawa watoaji, ila mjini kule da mpaka mtu atoe hela yake hivi lazima yani akufikirie sana, ila sisi watu wa kijijini si tunaishi pisi, maisha yetu haya kweli tushazoea.
Ngumu.
Sasa sikiliza nikwambie, ngoja, kuna blaza mmoja hivi sema wakati umeondoka yeye ndio umekosa mambo mengi. Wao blaza huyo PDG huyo kajenga kule juu kule, ana mjengo wake mgeni yani mpaka sasa hivi anakaribia kama miezi 6 hivi toka wewe umeondoka yani.
Ni mgeni hapa kijijini.
Kipindi ambacho wewe unaondoka yeye ndo amenunua kiwanja amejenga juu bonge la jengo.
Bado mgeni. Du, acha bana.
Ah, anaitwa PDG Nanga.
Sema hata hivyo pamebadilika.
Sasa anaitwa Nanga, PDG Nanga.
Ah, Nanga. Acha bana. Mtu wapi huyo Nanga? Morogoro au?
Huyo atakuwa Morogoro huyo, baho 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 miego. Sasa umeona yule blaza yule?
Inaonekana.
Mi yule toka ananunua kiwanja namfahamu. Yaani namfahamu mpaka anajenga mpaka sasa hivi nikitaka kwenda kwake nakaa na kunywa chai na anafanya chochote kile. Kashanizoea eh. Mdogo wake sana hapa ananikubali. Sasa sikiliza. Mimi ngoja nikupeleke kwa blaza. Yule hela anayo.
Sawa.
Yule hela anayo kwa sababu mimi alishegi kuniambia, yani mimi napenda sana kusaidia vijana kama nyinyi, damu changa. Mimi mwenyewe ananisaidia sana. Usimwona mpaka sasa hivi kidogo na bling bling ananigea hizi.
Utakuwa umetisha sana.
Sasa mimi nitaenda nitaongea naye. Nitaambia bwana blaza, mimi kuna mwanamke mmoja hivi mshikaji wangu. Umeona? Kwa hiyo anaimba muziki. Kwa hiyo sasa wewe si unasaidia vijana? Naomba msaidie huyu. Umeona? Ehe, anakuwa meneja yako wa huku huku kijijini huku. Tatizo mmekimbilia mjini, mjini hela zipo, hela watu kutoa hivi wana roho mbaya. Sasa kabla sijakupeleka kwanza, unajua Nandela wewe sasa hivi umekuwa mzuri bwana. Yaani hata nilivyokuangalia hivi, da, yani nimevutiwa kinoma na wewe. Yaani haki ya Mungu mimi nimevutiwa kweli na wewe.
Okay, wala ubadiliki wewe.
Umeona tumevaa sare. Sasa umesikia? Mimi nitakupeleka. Ila kabla sijakupeleka kule, tufanye kwanza hata nani, tufanye hata mapenzi kidogo.
Nini?
Yaani unipe mapenzi.
Kevo, na wewe unataka rushwa ya ngono? Nimekimbia rushwa ya ngono, nimefuata rushwa ya ngono tena nyumbani.
Yaani sio rushwa ya ngono. Mimi na wewe si washikaji, tunajuana muda mrefu. Kwa hiyo mimi unanipa kama mshikaji wako ambaye tunajuana, family friend.
Ehe.
Mimi nafanya, afu nikishafanya mimi naenda kwa yule pale blaza, kwa sababu hata blaza mwenyewe sikasema anasaidia vijana. Sidhani kwa mtoto mzuri kama yeye atakuacha. Kwa sababu sio kwamba anaishi na mkewe, yule anaishi mwenyewe na mabeki tatu na wafanyakazi wake wanaume, basi anaishi hivyo. Kwa hata nikikupeleka yeye mwenyewe anaweza akakutamani vile vile.
Inge
Kwa hiyo kabla hajafanya na yeye, mimi nipe kwanza mimi ili nikupeleke. Yule anakusaidia, haki ya Mungu unatoboa kimziki. Ana hela yule anakusaidia.
yaani hilo jambo lako Kevo, ungeniambia before, pengine ningekufikiria.
Na mimi sina kusaidia.
Lakini baada ya kuona kwamba mimi nina shida, ndio unaniambia kwamba tufanye, ndio unipeleke kwa huyo meneja. Umenikosea sana.
Yaani basi sawa, basi yaishi. Yaishi.
Umenikosea sana.
Yaishi.
Alafu huyo meneja mwenyewe unapomuongelea inaonekana pia ni mtu wa toto.
Basi sawa, mimi acha nielekee hivi.
Kwa
Wewe si unataka kutoboa kimziki?
nikwambie kitu kile.
Wewe si unataka kutoboa kimziki?
Nisikilize, mimi rushwa ngono sitoi.
Basi.
Kwa nitapambana tu. Mungu atanisaidia nitatoboa.
Basi we pambana, pambana basi. Mimi nilikuwa na haya, ila mimi sio kwamba kwa ubaya, ni kwa uzuri.
Mziki wangu kuna siku utasikika. Da.
Wewe Nandela, wewe utakuwa maskini wewe. Meneja bila kumpa chumvi unafikia atakusaidia.